Na kuinua Jehova kwa sababu ni Bwana. Angalia Jehova, umeonekana kutoka Nairobi mpaka nimefika Mombasa Jehova. Mashetani wamekuja wameniandama, wanakuja wanasema sitakamilisha mission yangu katika jina la Yesu. Mashetani yao na akemea katika jina la Yesu aweze kushindwa. Angalia yule mwovu shetani amekuja amesema ya kuwa lazima atachukua kina Beka, lakini mimi nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, nguvu za shetani, mtu mwovu, mtu ambaye alikuja kuharibu, mtu ambaye ana mamlaka. Katika jina la Yesu tunamkemea, katika jina la Yesu aweze kushindwa. Yule mwovu, yule shetani ambaye atakuja ingia katikati yetu, hakuja sema ya kuwa lazima sitamaliza hii mission, lakini mimi naahidi ya kuwa najua wewe Mwenyezi Mungu, siku ya leo naenda kumaliza mission nikiwa salama, naenda kumaliza mission yangu nikiwa na imani, nikiwa na imani ya Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu atanitendea, kuwa Mwenyezi Mungu ataniokoa, atanisaidia niweze kupata pesa. Kristo. Shetani una mamlaka, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi.
Najua sitakusikiliza katika jina la Yesu Kristo, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi.
Shetani una mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na kukemea wewe pepo uweze kushindwa, uende kushindwa, uende kuzimu katika jina la Yesu.
Nguvu zako hazitoshi.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, shetani una mamlaka katika jina la Yesu Kristo, hautanifaulu katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi.
Hauna mamlaka, hauna imani, najua utaniweza, hautanifaulu, utaibisha katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi. Nguvu zako hazitoshi.
Najua Mwenyezi Mungu atanipigania, ataniokoa, nguvu za ibilisi zitanifaulu katika jina la Yesu Kristo. Najua utanifaulu katika jina la Yesu Kristo. Umenipigania, umeng'ang'ana na mimi, lakini najua Mwenyezi Mungu atanisaidia, Mwenyezi Mungu ataniokoa. Yeye ndio kiongozi, yeye ndio kimbilio, yeye ndio kimbilio langu, yeye ndio kilio changu. Nikiwa na matatizo namkimbilia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ataniokoa, kwa kuwa atanisaidia. Najua Mwenyezi Mungu atanibariki, ataniinua, kwa sababu ni Bwana, kwa sababu ni kiongozi na inua Jehova. Najua Mwenyezi Mungu utanitendea, utanibariki katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi.
Huna mamlaka, shetani una mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi.
Hauna mamlaka, shetani una mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako hazitoshi.
Najua Mwenyezi Mungu atanibariki, ataniinua, atanipigania, kwa sababu ni Bwana, kwa sababu ni Bwana, kwa sababu ni kiongozi.
Zako hazitoshi. Nguvu zako hazitoshi.
Yeye atanipigania, ataniinua, kwa sababu ni Bwana.
Nguvu zako
Mimi ni mwema, amenibariki, amenilinda.
zako hazitoshi.
Najua wenzangu atawarudisha, najua wenzangu atawarudisha, najua wenzangu ataniletea, najua wenzangu ataniletea, najua wenzangu atawarudisha katika jina la Yesu Kristo.
Zako hazitoshi. Zako hazitoshi. Zako hazitoshi. Zako hazitoshi.
Najua Mwenyezi Mungu ndio kimbilio, najua Mwenyezi Mungu ndio kimbilio, najua Mwenyezi Mungu ndio kimbilio, najua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo hautanifaulu. Wewe pepo ambao unazura, unakuja kunisumbua, unakuja kunihangaisha, unakuja kunikimbiza, unakuja kunisumbua, unakuja kunizubaisha katika jina la Yesu Kristo. Najua utarudisha wenzangu, najua unanisikiliza, unanisikiliza popote ambapo uko, najua unanikimbilia, najua unanitafuta, lakini mimi nakataza, hautanifaulu. Hizi shetani zako, ibilisi wewe mchafu, mwepo mtu mchafu, mtu ambaye ulikufa ukafufuka, ukasema utakuja kuniangamiza na kukemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Najua unanisikiliza, lakini nakwambia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wa shetani, unatafuta nini? Unatafuta nini? Ongea, unataka nini?
Ulijifanya una nguvu, nguvu zako hazitoshi zangu. Mimi ndo nimechukua Beka. Kama unamtaka Beka, jiunge na sisi. Nguvu zako hazitoshi kuliko zangu. Kama unamtaka Beka, jiunge na sisi.
Hauna mamlaka,
Jiunge na sisi kama unamtaka Beka, nguvu zako hazitoshi.
hauna mamlaka.
Nguvu zako hazitoshi kuliko zangu.
Siwezi jiunga na mapepo kama nyinyi.
Nina nguvu zaidi ya kuliko wewe.
Sina muda wa kujiunga na nyinyi.
Nina nguvu kuliko wewe, hauna nguvu kutosha za kwangu. Kama unamtaka Beka, jiunge na sisi. Kama unamtaka Beka, jiunge na sisi.
Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Jiunge na sisi. Hauna nguvu kuliko zangu. Mimi nimechukua Beka.
Shetani una mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kama unamtaka Beka, jiunge na sisi.
Shetani una mamlaka, shetani una mamlaka.
Hauna nguvu kuliko zangu. Ungekuwa na nguvu kuliko zangu, mimi ndo nimechukua Beka. Hauna nguvu kuliko zangu. Hauna nguvu kuliko zangu. Ungekuwa na nguvu kuliko zangu, mimi ndo nimechukua Beka.
Nisikilize wewe kunguni, nisikilize wewe kunguni,
Hauna nguvu kuliko zangu.
nisikilize wewe kunguni.
Hauna nguvu kuliko zangu.
Nyamaza,
Hauna nguvu kuliko zangu.
nimesema nyamaza,
Mimi ndo nimechukua Beka.
nimesema unyamaze.
Hauna nguvu kuliko zangu. Mimi ndo nimechukua Beka.
Pumbavu, nimekuambia wewe ni kunguni, kunguni tena mdogo ambaye bado hajatoka katika ngozi yake, kunguni ambaye bado anatengenezwa akiwa na rangi yake nyeupe. Wewe ni kunguni, unajifanya mjanja, si ndio? Uko na nguvu kuliko mimi.
Mpaka umechukua Beka. Basi sikia wewe mpuuzi. Endelea kujishasha vile ulikuwa unapiga piga midomo yako. Endelea kupiga mdomo. Nikuoneshe mimi ni nani. Sasa nisikilize. Kwa taarifa yako. Usipofanya vile mimi nataka, mimi nakuhakikishia nitakuua. Na nikukuangamiza, naenda kukuangamiza. Ubishi tu, una nguvu kuliko zangu. Upumbavu, ujinga. Kumbe huna lolote. Umenyoa manywele, umeweka ndani nyoka. Ndizo unajidanganya ni nguvu zako. Sasa nisikilize. Nina ombi moja tu. Sitaki kuangamiza, ila na ombi moja. Ikiwa hautalifanikisha, basi sina budi ya kuacha uhai, ila na budi ya kumaliza. Nataka unirudishie kijana yangu. Mara ya kwanza, rudisha kijana yangu. Nimesema rudisha kijana yangu, sijasema unyamaze hapa. Hebu niangalie.
Kwani nakuja kwa makao yetu kutusumbua?
Nimekwambia unyamaze.
Kwani nakuja kwa makao yetu kutusumbua?
Pumbavu. Nimekuambia unyamaze kimya. Hii bahari ni bahari ya Mwenyezi Mungu. Hakutengeneza ili mkuje mtengeneze ndani makao yenyu. Hii bahari kila mtu anaweza kuja kukaa ndani, sio yenyu. Ila mna ujinga ambao umejaa akilini mwenyu, mnadhani mnaweza angamiza binadamu kwa hii bahari. Wacha niwaambie, tumekuja na ni kwa ajili ya kuangamiza. Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie. Mara ya pili, nikihesabu mara ya tatu kama hujaleta Beka, nitakuua. Mara ya pili. Nipatie Beka wangu.
Kwa nini unakuja kwa makao yetu kutusumbua? Beka sikupate. Kama unamtaka Beka jiunge na sisi.
Vijana,
Beka sikupati. Jiunge na sisi kama unamtaka Beka.
Nisikilize kunguni. Nisikilize na unisikilize kimakini. Mimi sitaki kuangamiza na sitaki kuua. Sina haja ya kuua kwa sababu najua ni binadamu ambaye inafaa uendelee kuishi, ila una ujinga ambao umejaa akilini mwako. Sasa sikiliza, utaleta Beka au nikuue?
Beka sikupatii.
Heri nikuue.
Beka sikupatii.
Heri nikuue.
Jiunge na sisi kama mtaka Beka. Beka sikupatii.
Nimesema nikiongea unyamaze. Unajua nani ambaye unaongelesha? Unajisikiza kitu ambacho unaongea? Huwezi jiuliza kwa nini huwezi simama? Huwezi jiuliza? Ujinga tu kwa akili. Sasa sikiliza, mimi nakupatia muda wa mwisho. Nataka uniangalie. Hii ni muda wa mwisho, onyo ya mwisho. Nipatie Beka au nikuue.
Kama mtaka Beka jiunge na sisi. Beka sikupatii.
Nyamaza! Sikiliza. Mimi sikuui. Sina haja ya kuua. Nikigeuka huku nyuma, nikirudi, wewe umemleta Beka na nitakuachilia uhuru.
Namtaka Beka.
Nisikilize.
Beka sikupatii. Kama unataka Beka jiunge na sisi.
Sawa, utanipatia, ila wakati ambapo naangalia huku, nikigeuka, kama utakuwa umemleta Beka, nitakuangamiza na nitakuua. Sitaki kuua. Nikirudi hivi, jua kifo chako kimefika. Kwa nini mkuu wako asifike hapa? Kwa nini asikuje? Hujiulizi? Kazi yako ni kuropoka. Kwa nini asifike hapa? Kwa nini asifike? Anajua hatari imetangazwa. Sasa sikiliza. Mimi nakujua vizuri sana. Una shida ya mdomo. Sasa sikiliza. Nageuka. Nikirudi kama una Beka, nakuangamiza wewe. Chaguo ni lako. Chagua kufa au kuleta Beka.
Sawa, nimekubali. Na mimi tunakuletea Beka.
Haungefanya hivyo kijana, sijui ningekufanya namna gani.
Haungemleta kijana yangu, sijui ningekufanya namna gani, ila tu ningekuangamiza. Kwa hivyo sikiliza, usiwahi jaribu tena kufanya ujinga ambao umefanya tena. Usiwahi jaribu tena kuleta ujinga ambao umeleta. Nikiangalia, nakupa sekunde 3, uwe umetoka hapa mbio bila kuangalia nyuma. Toka! Mbao, toka! Mjinga wewe. Mwanangu, unajihisi namna gani? Nisikilize Beka. Kila kitu ni imani na maombi. Nataka ushikilie imani yako kwamba hawa mapepo hawatakufaulu. Nataka ushikilie imani yako ya kuwa hawatakuweza. Wamekujaribu, wamekupeleka hospitalini, wamejaribu mpaka wakaua ndugu yako, sasa hivi bado wanakufuatilia. Ila mimi nataka ushikilie imani yako. Kumbuka vile mimi huwa nawaambia kila siku mkiwa wote, kila kitu ni imani na maombi. Ukijiweka kwa maombi na imani yako iwe juu, utapita kwa madhaifu yote ambayo unapitia. Umesikia? Sasa sikiliza, nataka nikupatie kazi rahisi sana ambayo utapona, utarudisha sehemu zako za siri. Nitaongozana na wewe
Yes.
kwa sababu tukiendelea kuongozana na nyinyi nitarudisha Brayo muda si mrefu. Nimekuja ni kwa ajili ya kuwasaidia tu, kwa sababu mungangamia nyinyi wote. Nimekuja tu kwa ajili ya kuwasaidia, kisha nitarudisha Brayo. Umesikia?
Nakusikia mtumishi.
Kwa hivyo nataka uangalie huko mbele. Songa hapa. Unaona nini?
Kule kuna meli iko huko mbele, alafu kuna bahari na kuna watu.
Sasa unaona huko?
Ah.
Nataka uanze safari. Niko nyuma yako.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kitakuja mbele yako kusumbua.
Amen.
Tembea taratibu, tuko na wewe.
Amen. Amen.
Hakikisha umeshikilia imani yako. Twende mpaka kwa katikati ya maji, huko ndiko ambako utapona.
Amen.
Tembea,
Amen.
tembea, tembea. Nenda na wimbo wa Mwenyezi Mungu.
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Usiangalie nyuma, enda.
Bwana.